Wanaonekana hawana fitness ya kutosha, lakini tunapata burudani tosha, kwa sababu watu wengi tunaona kwamba hawa ni watu ambao zamani walikuwa wakicheza soka, lakini leo hii kutokana na shughuli nyingine za kimaisha zimewasababisha washindwe kucheza kwa ufanisi.
Haya, wanamwachia kipa, lakini kipa naye mawasiliano hakuna pale mazuri kati ya beki na kipa wake katika timu hii ya Mabalozi. Na nayo sasa Alhadi Musa Salum anaangalia mpige nani, anapiga shuti pale, kipa anaondoa. Ni shuti zuri.
Shuti nzuri kutoka kwa mchezaji mzuri Alhad Musa Salum, anaonekana ni mtu ambaye anafahamu vizuri sana kucheza soka. Unaweza ukaona jinsi ambavyo alivyokuwa akishuti ule mpira kuelekea katika lango la Mabalozi.
Lakini vile vile goalkeeper wa timu hii ya upande wa Mabalozi naye ameokoa vizuri.
Amekuwa imara sana, naye anaonekana ni mchezaji imara kwa namna ambavyo anacheza kwa kiwango chao
Haya, wanakwenda sasa viongozi wa Mabalozi. Anaye huyu kiongozi balozi, lakini ana mpira huu unaondolewa na mabaiki wa timu hii ya viongozi wa dini. Alhadi Musa Salum anaangalia mpasi nani? Hapana, si yule hadi yule. Ni jezi nambari 6 mchungaji Karata anapiga mbele, inapigwa kumtafuta nani huku. Anayo sasa mchungaji Alphonse Temba, jezi nambari 11, anaangalia mpasi nani, bado nao anapiga chenga lakini inakataliwa. Haya, chukua tena mchungaji Temba hapa. Alphonse Temba anazunguka vizuri kabisa, anatoa pasi, anaangalia pasi nani, anazunguka vizuri. Viongozi wa dini wako vizuri kwa kweli.
sana. Alphonse Temba pia anaonekana yuko vizuri kwa namna anavyocheza.
Mchungaji Karata yule, mchungaji Karata nao mpira ule bado anao, anatoa mpira huku, unakuwa nini ule, bado anao Alphonse Temba na wai na unatolewa nje, unakuwa na kurusha kuelekea timu ya Mabalozi. Kuna baadhi wanaweza kwa kweli, anaweza ana idea ya mpira, unaona kabisa kama huyu pengine alicheza mpira wakati wa ujana wake, lakini sema tu umri umekwenda, mazoezi ya kufanya na mwili umeshakuwa kina na hauko flexible vile, kwa ndio maana akili inakuwa inataka wakati mwingine, lakini mwili unakataa.
Ni kweli kwa namna wanavyocheza unaweza ukaona uwezo mtu anavyokuwa na ball control na jinsi ambavyo anapopokea mpira, unaweza ukaona kabisa kwamba ni hawa ni wachezaji ambao zamani walikuwa wakicheza mchezo wa soka.
Haya, unapigwa mpira mbele sasa, huku mchungaji anapatia mchungaji Alphonse Temba anapiga ndefu kutafuta washambuliaji wake katikati pale. Anayo sasa mchungaji Askofu George Fupe yule, hatari katika lango la timu ya Mabalozi, bado ni hatari lakini wanaondosha. Unapigwa mpira mrefu huku mbele sasa, bado timu ya Mabalozi anapiga piga auta pale, safi sana, anapiga auta ile. Ukishaona mtu anaweza kupiga auta ujue kwamba ujana wake alicheza mpira huyo.
Ni kweli Ahmed, kwa sababu unaonyesha jinsi gani ulivyokuwa na ile skills ya mchezo wa soka, kwa sababu kupiga auta pia inahitaji ufundi, sio upigaji tu unavyopiga tu bila kuweza kukunja ule mpira vizuri.
Auta, mtazamaji wa TBC, ni kupiga mpira nje ya mguu wako, kwa maana kwamba unapiga kwa nje ya mguu wako. Alhadi Musa Salum anao mpira ule, anaangalia mpasi nani sasa, hatari katika inapigwa pale, shuti kali, goal kick.
Kinachonifurahisha kwa Alhad Musa Salum ni namna ambavyo anapopokea mpira na anavyowahadaa mabeki wa timu hii ya Mabalozi, na pia tizama hata pasi yake aliyoitoa kuelekea katika mchezaji mwenzake, ambapo mpira ule ulikuwa umepigwa na kutoka nje. Unaweza ukaona kabisa huyu ni mchezaji ambaye zamani alikuwa akicheza mchezo wa soka katika ustadi wa hali ya juu.
Na mtazamaji, goalkeeper wa timu ya Mabalozi ni kutoka Italy, anaitwa Fabio Gigantino. Huyo ni goalkeeper wa timu ya Mabalozi ambaye mpaka sasa amekusha okoa kama michuma miwili mitatu hivi, kuonyesha umahiri wake kwamba mimi nilishawahi kuwa goalkeeper enzi za ujana wangu.
Ni anaendeleza ile hali ya Wataliano kuwa na magolikipa mahiri akina Dino Zoff.
Haya, Alhadi Musa Salum anazunguka pale lakini inapigwa pale nini? Hapana, kipa amewahi yule. Fabio Gigantino goalkeeper wa timu ya Mabalozi amewahi mpira ule na anarusha haraka. Oho. Ameurusha mpira umeshindwa kufika mbali ule, lakini bado amefanikiwa kuokoa mpira. Chukua sasa mchungaji Karata, jezi nambari 6, piga pasi pale Teresa, lakini anachukua Mbalozi huyu sasa, jezi nambari 13 Ni kutoka India, Sandrip Arya anapiga shuti kali huku, lakini golikipa wa timu ya viongozi wa dini mchungaji Meshak anauwahi mpira ule, na kuna mabadiliko yanafanyika hapa. Tuangalie nani sasa anatoka na nani pengine anaingia. Mabadiliko yanafanyika. Ni burudani kwa kweli,
Ni burudani kwa kweli, na tunaweza kuwaona kwamba wachezaji wa timu zote mbili wanaonekana wakijitolea vya kutosha, na ndio maana haijashangaza kuona mapema kabisa kunafanyika mabadiliko. Hii yote inakuja kutokana na fitness ambayo wachezaji hawa wanayo.
Watu si wengi sana, nafikiri pengine wanasubiri ule mchezo wa pili.
Watu wanajaribu kuingia taratibu na kweli si wengi, na ni aina ya mambo ambayo wakati mwingine huwa yanatokea kwa namna ambavyo mashabiki wengi wamekuwa wakionekana wakiwa na wazo zaidi ya kuangalia mechi ya Azam na Yanga.
Lakini baadhi ya mashabiki ambao wameingia na ama hakika wanapata burudani ile ambayo watu wengi ambao kama wale ambao hawakuingia pengine watakuwa wakisimuliwa tu ama ambao labda wale ambao wanaangalia kupitia runinga ya TBC, TBC1 na watakuwa wanapata burudani yake.
Ya, wanapata burudani kubwa sana kuona vipaji hivi vya zamani vikicheza katika siku hii nzuri kabisa ya kuombea amani kwa ajili ya Tanzania kuelekea katika uchaguzi mkuu ambao tunategemea kufanya tarehe 25 ya mwezi huu.
Haya, inapigwa katika lango la timu Mabalozi. Sasa wanao mpira ule, chukua vizuri kabisa, naangalia ampasie nani, lakini shuti lake inakuwa ni cha mtoto na viongozi wa dini wanaondoa mpira ule. Bado hatari ipo kule, chukua, naangalia nani huyu sasa, piga kisigino vizuri sana pale, jezi nambari 19 ni Steve Gibbon, ni kutoka Uingereza huyu.
Ameonyesha umahiri mkubwa sana jinsi alivyoturn kwa namna ambavyo ya kiufundi kabisa.
Na kupiga kisigino.
Kwa hiyo unaweza ukaona pia ni aina ya wachezaji ambao labda walipitia misingi ya mchezo wa soka mapema wakiwa wadogo.
Bado milango ni migumu pande zote mbili, si viongozi wa dini, hali kadhalika si upande wa mabalozi ambao wamekwisha tikisa nyavu za mwenzie. Inaondoshwa kabisa huku sasa. Naangalia tafutwa nani, lakini kimbiza pale mpira ule. Anachukua sasa jezi nambari 12 kwa upande wa timu ya Mabalozi, ni kiongozi yule wa kutoka Ufaransa. Hatari katika lango la timu ya viongozi wa dini, lakini wanaondosha mabeki. Naangalia piga mrefu kabisa huko kumtafuta nani huyu. Mpira kutoka nje ulikuwa na kurusha sasa kuelekea katika lango la timu ya viongozi wa dini.
Defender wa timu hii ya viongozi wa dini alionekana ni mahiri. Unaweza ukaona jinsi ambavyo alivyokuwa akimtoa